Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wapenzi wadau, ni tabibu Seif Al Baalawi kutoka Aljalila Herbal and Hijama Clinic inayopatikana Mwanakwerekwe Muembe Dezo, katika jia la kwenda Kwerekwe A, nyumba kama ya nne, yani pembeni kuna sheli ya Gabco, ukuta wa sheli ulioingia ndani, alafu kuna bucha la nyama. Utakuta kuna watu wengi wanasubiri nyama, wamepanga foleni. Sisi tupo nyumba ya nne. Na kwa kule Dar es Salaam ama Dar es Salaam, nyumba ya imani, Dar es Salaam bimaana Dar es Salaam, tupo maeneo ya Mwananyamala kwa Pisi. Kwa hiyo zipo branch zetu, duka letu dogo ambalo unaweza ukapata huduma zetu. Karibuni sana. Na kwa wateja wa mikoani mtatumiwa dawa popote mlipo. Na leo tutazungumzia dawa makini kabisa za kutibu na kuweka sawa maradhi ya kisukari kwa uwezo wake Allah Jalla fi ula. Na watu wenye sukari wanateseka sana, wengine wanapata madhara ya kukatwa viungo ikiwemo miguu, wengine wanapata madhara ya kuoza vidole, masuala ya gangrene, wengine wanapata madhara ya kupofuka macho, wengine miili na dhoofu. Kwa kweli maradhi ya kisukari ni maradhi mabaya ambayo yanatesa wanadamu kweli kweli. Na kabla ya kuzielezea hizi dawa za sukari, nitakupa faida mbalimbali. Zijue dalili za sukari. Kwanza, mtu mwenye dalili za sukari, uchovu wa mwili anakuwa anapata kukosa nguvu, na hii uchovu wa mwili inatokana na mwili unakosa nishati. Mwili ukikosa nishati anapata uchovu, mwili unapungua uzito kwa sababu glucose kadri inavyopotea ndivyo mwili unapopoteza uzito wake. Kupatwa na njaa kwa sababu hakuna insulin inayosaidia glucose kunyonya na seli ili kutengeneza nishati. Mwili utakosa nguvu na kutaka kula ili kurejesha nguvu inayopotea. Na mtu mwenye dalili za maradhi ya kisukari, sukari ya kupanda, kupata ganzi mikononi na miguuni. Sukari inapozidi mwilini husababisha kuharibiwa kwa mishipa midogo midogo ya damu inayoishia kwenye neva na kusababisha damu kuto kuzunguka vyema na hivyo kusababisha ganzi. Kuto kuona vizuri, kuzidi kwa sukari huharibu lens ya macho na kupelekea kushindwa kuona vizuri. Na vidonda huweza kutokea na vikashindwa kupona haraka kutokana na kudhurika kwa neva za mwili. Kukauka kwa mdomo kwa kuwa mwili unatumia maji mengi ili kutengeneza haja ndogo, maji yatapungua mwilini na mdomo kukauka, ngozi kuwasha. Hii inatokana na madhara ya wingi wa sukari katika mwili. Kupoteza uwezo wa kwenda katika tendo la ndoa, yani kuliendea tendo la ndoa, hii inakuwa inatokezea kwa mgonjwa wa sukari. Dalili nyingine ya mgonjwa wa sukari ni kwenda haja ndogo mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Dalili nyingine za maradhi ya kisukari ni kwenda haja ndogo mara kwa mara, kusikia kiu kila wakati, kusikia njaa kila wakati, wanawake kuwashwa sehemu za siri, kuto kuona vizuri, kupungukiwa nguvu za kiume na hamu ya kwenda mjini, kupata ganzi katika mwili, kwenda haja ndogo mara kwa mara na kutokwa na majipu katika mwili wako. Tumeona dalili za ugonjwa wa kisukari, na kiufupi tu watu wanapata madhara ya kisukari ikiwemo mtu kupoteza uwezo wa kuona, ikiwemo mtu kupata shida ya kukatwa viungo ikiwemo miguu, wakati mwingine vidole vinaoza kabisa, kwa kweli ni mtihani. Mtu kukonda, kuharibika maini, kuharibika mafigo, kuharibika mabandama na vitu vingine.
Dawa hizi unazoziona mbele yako, dawa za aina tatu, ambazo dawa hizi ni madhubuti katika tiba ya maradhi ya kisukari, iwe sukari inapanda sana na sukari iwe haitaki kushuka kwa uwezo wake Allah Jalla fiula. Na dawa hizi uzuri wake inaondosha dalili zote za kisukari na kumponyesha mtu, kumweka katika hali yake ya kawaida. Lakini tutamnasihi hata kama umepona kisukari, utaratibu masharti wa vyakula uendelee nayo, kwa sababu ukiwa na historia ya ugonjwa wa kisukari ni rahisi kuweza kurudi ikiwa utajiachia katika masuala ya vyakula. Dawa hizi za aina tatu zinatibu matatizo yote ya kisukari, hususan kisukari cha kupanda. Karibu sana kwa kupata dawa hizi. Kwa wakazi wa Zanzibar waje katika ofisi zetu zilizopo Mwanakwerekwe Muembe Dezo, Sheli ya Gapco, katika bucha la nyama hili, jia la ndani hili, tuko nyumba ya 4, utaona ofisi imeandikwa Aljalila Clinic. Na kwa kule Dar es Salaam waende katika branch yetu Mwananyamala. Kwa wakazi wa mikoani tutawatumia kwa njia za mabasi. Kwa wakazi wa nchi za nje tutawatumia kwa njia za DHL ama posta. Kwa wakazi wa Pemba tutawatumia kwa njia ya meli au ndege. Karibuni katika ofisi zetu, watu kutoka sehemu mbalimbali, karibuni, tunawakaribisha. Na namba zetu za kupiga hivi sasa uweze kupata tiba zetu ni 0778888987 na namba nyingine ni 0659625151, 0659625151 na namba 0778888987. Karibuni sana kwa ajili ya tiba mbalimbali. Shukran na asanteni sana.
Hili ni daftari la maradhi. Hili ni daftari la maradhi kutoka kwa mtaalamu nguli Dr. Seif Al Baalawi. Utapata kuyajua maradhi mbalimbali, dalili zake, sababu na tiba yake. Kwa maswali mbalimbali piga simu namba 0659625151 au 0778888987.